Na kwa sasa hivi labda sijui ni kwa sababu ya media au nini, naona kama ni tatizo ambalo linaonekana kwa ukubwa zaidi ama tunasikia zaidi either kwenye vyombo vya habari ama social media, mitandao ya kijamii, tunaona vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi na limekuwa tatizo kubwa. So leo tutafanya tu introductory session kwa ajili tu ya kuelewa kidogo juu ya suicide, kujiua, lakini na mawazo ya kujiua, kwa hiyo suicide and suicidal ideation. Alafu tutaangalia vitu vichache. Kwa hiyo kwa siku ya leo kwa siku ya leo tunataka kujua na dhania mbalimbali potofu ambazo zinaongelewa juu ya masuala ya kujiua, lakini tunataka kuangalia juu ya tamaduni na mambo ya kiroho na hali ya kiuchumi inayoweza kupelekea mtu kufika kwenye maamuzi haya, lakini pia tunatamani kuweka mahali salama kwa watu waweze kuongea, lakini tunaendelea pia kufanya awareness, uchechemuzi wa changamoto mbalimbali, lakini na unyanyapaa unaotokana na masuala ya kujiua na generally masuala ya afya ya akili. Kwa mtizamo wa ulimwengu, Shirika la Afya Duniani linasema kwamba zaidi ya watu 700,000 wanakufa kwa kujiua kila mwaka, na kwa bahati mbaya wanaume ni wahanga wa zaidi ya wanawake, na pia kwa mataifa mengi hasa mataifa ya Afrika ambayo kujiua ni stigma kubwa, kuna changamoto ya kutoripoti, na sio tu kwa ajili ya stigma, lakini hata kwa ajili ya sheria. Maana kwa mfano kwa Tanzania bado kwenye sheria yetu mtu anapofanya jaribio la kujiua anakuwa ametenda kosa la jinai na anaweza kwenda jela mpaka miaka 2. Lakini pia kimazingira, sehemu za vijijini wamekuwa affected zaidi kuliko sehemu za mijini. Sasa suicide ni nini? Maana kujiua ni nini? Kujiua ni tendo la mtu kujitoa uhai wake kwa makusudi, na mtu anaye mawazo ya kujiua ni mtu ambaye either anawaza au ame plan kujiua. Kwa hiyo either labda tuseme ameenda kununua sumu ya panya ama ameenda kununua dawa za hospitali, whichever way. Kwa hiyo ni suicidal ideation, ama ameandaa mazingira. Mwingine unakuta labda ameandika kibarua au anaanza kugawa vitu. Kwa hiyo kuna namna mbalimbali ambazo unaweza uka define suicidal ideation, mawazo ya kujiua. Sasa ni lazima tuelewe haya yote kwa sababu tunapoelewa maana, tunapoelewa dalili mbalimbali zinatusaidia sisi kuweza kusaidia wengine. Lakini pia cha msingi ni kutumia lugha sahihi tunapokuwa tuna address swala hili, na hata unapomuaddress mtu yawezekana aliyefanya jaribio la kujiua, ama unapoenda kuongea na familia ambayo labda imepoteza mtu kwa kifo cha namna hii. Lugha inayotumika ni muhimu sana. Okay. Tutaenda kwenye dhania ambazo zilizopo kwenye jamii na kama una nyingine unaweza ukatype in hapo tukaziongelea zaidi. Kuna dhania ambayo inasema kwamba tukiongelea sana ya mambo ya kujiua ndivyo watu wanavyopata motivation kwenda kujiua, lakini si kweli. Mara nyingi watu wengi ambao wanakuwa either wana mawazo ya kujiua wanahitaji msaada, na kwa hiyo linavyoongelewa wanapata kujua kwamba hawako peke yao, na hivyo wanaweza kwenda kutafuta msaada. Lakini kingine, hii sorry, hii ni vice versa, the second one.
Kuna dhania kwamba the suicide is a selfish act. Lakini hiyo sio kweli. Mara nyingi watu wanadhani kwamba huyu eh, amekuwa mtu yani mbinafsi, ameamua kufanya hivi bila kujali wengine. Na kweli kama ukipoteza mtu kupitia suicide inaweza ukafikiri hivyo, lakini mara nyingi mtu mpaka afike kwenye maamuzi hayo anakuwa yuko kwenye maumivu ya kihisia makali sana na anafikia kwenye pointi ya kuona kwamba hana sehemu ya kutokea, pa kutokea ni hapo tu. And then kuna dhania pia kwamba uh, samahani tena hapa nime interchange. Kuna dhania kwamba wa vijana tu ndio wako kwenye hatari. Kiukweli sio vijana tu, ingawaje ndio takwimu zinaonyesha kwamba vijana wako kwenye hatari kubwa zaidi, na sasa hivi kwa mfano takwimu zilizopo zinaonyesha miaka 14 mpaka 25 ndio hatari kubwa ya watu kujiua, lakini tunaona pia bado kuna significant number ya watu ambao wana umri mkubwa, na kwa mfano pia kumekuwa na an outcry ya wazee pia kuwa wahanga wa swala la kujiua. Lakini pia kuna dhania ya kwamba huwezi kuzuia mtu kujiua, lakini sio kweli. Unaweza kuzuia mtu kujiua kama akipata msaada sahihi na msaada wa wakati. Lakini kuna dhania pia kwamba mtu anayejiua aidha amepata na pepo au ni mapepo, hizo ni roho za kujiua, lakini pia ama amelogwa na nini. So hivyo vyote vinaweza kuwa challenge, na mara nyingi mtu anayefikia hapo ni kwamba tu ana changamoto ya afya ya akili. Sasa changamoto gani? Inaweza isiwe ni ugonjwa, lakini inaweza kuwa ni msongo wa mawazo kupitiliza, inaweza kuwa ni changamoto mbalimbali, na tutakapoendelea wiki zijazo tutaendelea kusoma zaidi na zaidi na zaidi. Naomba kama tunaweza tukajibu kwa pamoja, nini mnadhani kinaleta mawazo ya kujiua? Nini kinaweza kuleta mawazo ya kujiua? Unaweza tu tukatuma hapo kwenye chat ama unaweza tu ukafungua mic yako na ukaongea. Nini unadhani kinafanya mtu mpaka afikie maamuzi haya kutaka kujiua? Hopelessness ndiyo kukosa matumaini. Sawa, sonona na unyanyapaa. Asante. Mm, Helplessness, kukosa matumaini. Ndiyo. Asanteni, asanteni wote mliojibu, asanteni. Ni kweli yote mliojibu, yote ni sahihi. Ah, kuna eh, vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikasababisha. Na hii this is not a limited list, viko vingine vingi zaidi, lakini hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kumfanyia mtu awe kwenye risk factor ya kuweza kufikia kwenye maamuzi haya ya kujiua. Moja ni kuwa na changamoto za afya ya akili ama magonjwa ya afya ya akili ambayo mnaona hapo, wengine mmeshataja: sonona, wasiwasi uliopitiliza, bipolar na schizophrenia na magonjwa mengine ambayo yanaweza akampelekea mtu kuwa na mawazo ya kujiua ama kufikia kujiua. Lakini pia hapa kwenye mental health disorders pia kuna dawa, pia kuna aina za dawa ambazo wanaweza akapewa ambazo zinaweza zikasababisha pia mawazo ya kujiua, ma suicidal ideation. Lakini kuna pia matumizi mabaya ya vitu mbalimbali kama pombe na madawa ya aina yote, aidha madawa ambayo ni halali na siyo halali, yanaweza pia kasababisha changamoto. Lakini kuna matatizo mengine ya kisaikolojia kama mtu aliyepitia kwenye trauma mbalimbali, mtu aliyekuwa abused, mtu ambaye amepata changamoto, maisha yamebadilika ghafla, aidha ulikuwa uko kazini alafu ghafla umeachishwa kazi, ama ulikuwa Umefiwa ghafla na wazazi ama na mwenzi, au umefiwa na mtoto, chochote kile. Kwa hiyo haya yote mabadiliko ya ghafla kwenye maisha yanaweza kumfanya mtu afike kwenye kukosa matumaini. At the heart of it ni hiyo point ya kukosa matumaini. Mtu anapofikia mwisho wa ufikiri na kuona kwamba hawezi kuendelea tena mbele. Lakini pia hata magonjwa ya mwili yanaweza pia akamsababishia mtu kuweza kufika kwenye hali hii ya kutaka kujiua, kama mtu ana magonjwa ya muda mrefu ama yuko kwenye maumivu makali. Tumeona kuna nchi ambazo zinaruhusu madaktari waweze kuinduce kuweza kumpa dawa wanaita assisted suicide, wengine wanaita assisted dying, lakini bado ni kitu ambacho kinaendelea kuwa debated, lakini kuna nchi ambazo zinaruhusu mtu akiwa kwenye magonjwa ya aina fulani, kwa mfano labda magonjwa ya kansa, na mtu akiwa kwenye maumivu makali, wanaweza wakamruhusu akapewa dawa kwa ajili ya kumpumzisha. Bado sisi kwenye nchi zetu nyingi sana za actually kwenye nchi za Afrika hakuna nchi inayoruhusu assisted suicide. It is a debate for another day still. Tunaweza tukawa tuna mawazo mengi juu ya hilo, ni sawa si sawa, sijui. Kitu kingine kinachoweza kusaidia ni kama kinachoweza kusababisha ni mambo ya kijamii, masuala ya kijamii, kama mtu ametengwa na jamii au amejitenga yeye mwenyewe, hana watu wa kumsaidia, hana marafiki, hana support system, inaweza ikamfanya aweze kufikia pia kwenye haya maamuzi. Tutapoendelea kuongea wiki zijazo, tutaendelea kuongea zaidi zaidi juu ya hizi factors zote za kijamii, lakini na za kisayansi. Vitu gani ambavyo unaweza ukaviona vya juu juu ama vinavyoweza vikakupa viashiria kwamba labda huyu mtu anaweza kuwa kwenye hatari ya kutaka kujiondoa uhai? Moja ni mtu anajitenga, anakuwa kama alikuwa ni mtu maybe labda wa kutoka ama wa kupiga stori nyingi, unaona anaanza kujitenga. Kama ni kwenda out hataki tena kwenda, ama kama ni mtu nakaa naye ndani ya nyumba anapenda labda kushinda chumbani kwake mara nyingi, hataki kuongea na watu. Alafu watu wanaanza pia kugawa vitu, mwingine anabadilika mood zake zinabadilika, either anakuwa ni mtu wa furaha sana, hasira sana, huzuni sana, whichever one, yani kinakuwa kimoja kimezidi, sio cha kawaida. Kwa hiyo inaweza ikakuashiria labda kuna changamoto fulani. Lakini mwingine kama tukisikiliza, unaweza ukasikia maneno anayoongea. Mtu anasema kwa mfano tu asubuhi kuna mtu tulikuwa tunaongea naye na mwenzangu mmoja alikuwa anasema haoni umuhimu tena wa maisha. Kwa hiyo kuna maneno ambayo mtu akisema inabidi usiyachukulie poa, inabidi uchukulie kwa uzito wake. Mtu akisema haoni umuhimu tena wa maisha, mtu akisema haoni maana ya kuwa kuishi ama kuwa na familia, au wengine wanasema mi naona tu nimekuwa mzigo, bora nisiwe mzigo tena, nipumzike, bora niondoke. Kwa hiyo kuna maneno ambayo mtu anasema ambayo unaona ni kama anataka kufa. Lakini kuna nyingine ambazo ni za kihisia unaweza ukaziona ambazo nimesema, mtu anaweza akabadilika moods, anaweza akawa ana hasira ama yani hayuko kwenye hali ya utulivu wa kiakili. Naweza tukasaidiana wenyewe tukijibu swali la kwanza. Unaweza ukafikiria vitu gani vingine ambavyo unaweza ukavifikiria vinavyoweza kuashiria kwamba huyu mtu yuko kwenye mawazo ya kutaka kujiua? Maana vingine haviko plain kama hivi tunavyosema. Unaweza usisikie mtu anasema anataka kujiua. Oh, nini ambacho labda umewahi kusikia ama kwa experience yako ama kwa experience ya mwingine, lakini vitu gani ambavyo tunaweza tukaviwaza? Karibuni.
Asanteni, naona message za kuachwa na mpenzi ni kweli, kukata tamaa maisha. Sudden withdrawal and quietness ndiyo, tunapojitenga, anapokuwa mkimya ghafla kweli, hiyo ni kiashiria kimoja. Karibuni, kuwa free, unaweza pia uka unmute tu ukaongea, kuwa free. Karibu. Karibuni. Dalili gani ambazo tunaweza tukaziona ama tumeziona kwenye jamii? Kuna wengine anasema huyo mbona alikuwa tu jana ametoka sijui sehemu fulani, leo amecommit suicide. Je, yani tunaona kama hicho ni kitu ambacho kipo ama kuna dalili lazima alikuwa ameonyesha ama what do we think? Is there actually, maybe the question is there always a sign? Je, kila mara kunakuwa kuna dalili? Karibu. Kurithisha baadhi ya mali na kutoa wosia usio rasmi. Ndio, asante Raymond. Ni kitu ambacho pia tumekiongelea kwamba mtu anakuwa anarithisha mali na anaanza kusema mambo kama labda yani mi nikifa labda upeleke vitu vyangu hapa ama mi naomba ukinanii, yeah, so inawezekana kabisa. Yeah, asante Dr. Gwanto, ndio, hapana. Na tumeona mifano mingi, sometimes mtu anaweza asionyeshe hisia zake kwa nje, ama mnaweza mtu asiye karibu, kama hakuwa na mtu karibu anaweza pia asijue. Kwa hiyo unaweza tu ukasikia kwamba fulani naniliu mtu amejiua. Nadhani miaka michache iliyopita kulikuwa kuna yule MC ambaye watu walimuongelea sana aliye jirusha kutoka ghorofani na watu wakasema alikuwa ametoka kwenye harusi jana yake, kesho yake akajiua. Je, sometimes unaweza ukawaza kwamba did we miss something au nini? Kwa saa nyingine hizi dalili sio rahisi kuziona, sio rahisi kuziona. Kuna watu kweli unaweza ukaziona, lakini kuna wengine ambao aidha ni wazuri kuficha hisia zao, kwa hiyo unaweza usizione, ama inaweza ikawa pia na wewe labda ulikuwa uko kwenye hali yako tofauti, ama uko busy and hukuziona, hukupata muda wa kukaa na huyu mtu ukaziona. Kwa hiyo mara nyingi especially mtu anapofariki na akiwa ni mtu wako wa karibu, kuna kuwaga kuna kile kitu cha kuanza kujilaumu kwamba what did I miss? Nilitakiwa nione nini? Wapi nilikosea? Lakini just remember, sio kosa lako, sio kila mara unaweza ukaona. Kwa hiyo ndio maana tunajifunza hapa vichache, ili tutakapoona tuweze kufanya kuchukua hatua. Ah, okay. Nilikuwa nataka tuende breakout rooms, naomba niwapeleke breakout rooms ili tuweze kufanya hili swali. So swali letu ama scenario yetu ni una rafiki yako Amina ambaye amekuwa ana act anajitenga na ameanza anaongelea kuhusu kukosa tumaini, lakini una rafiki yako wewe, rafiki yako mwingine Sam anakuambia kwamba amenotice hizi changes kwa Amina na sasa anataka wewe umsaidie Amina, uofe support kwa Amina. Wewe kama rafiki utafanyaje? Utamsaidiaje? Unaanzaje kuongea naye? So naomba niwapeleke breakout rooms alafu tutarudi kushare.
Okay. Muwe huru kuongea, tujifunze kutokana na experience mbalimbali. Karibuni kwenye breakout rooms. Kama huwezi kuongea unaweza tu ukajoin at least ukasikiliza.
Karibuni tena. Welcome back, welcome back. Okay. Nadhani wote tumerudi. Ndio. Okay. Hey, karibuni. Natamani tushare kidogo tulichojifunza kwenye group zetu. Unaanzaje kuongea na mtu ambaye yuko kwenye hali hiyo? Karibuni. You can just do random, unaweza tu unmute, lakini group number one lilikuwa la Edna, Happy and Namo. And then group number two, akina Biseko, Dr. Gwantwa, na group number three, Lina, Amy. Karibuni, anyone can share.
I think kwenye group letu tulipata mawazo mawili mazuri. Ya kwanza ni kuweza kutoa uzoefu wa kuongea na mtu na kumpatia uzoefu wa wengine. Lakini one thing ambayo dada Edna alikazia ni kwamba pia there is an importance ya kuwa na relationship, kwa sababu huwezi kumsaidia mtu ambaye you don't have a relationship with. Hata ukisikia kuhusu mtu anayetaka kufanya hili jambo, lakini you don't have a relationship with them. And I think one more thing ambayo tulikipata, nadhani hata wengine wanaweza kaongezea, ni upande wa kwamba ni muhimu pia you don't have to talk about that specifically kuhusu the action, lakini kumsaidia hata kumfanyia wema in the situation, kumwonyesha thamani ili aweze kuona kwamba my life still has meaning and there's still people who care for me kwa ile aspect ya ku reach out. Asante.
Asante, asante. Hiyo.
Kuongezea tu kidogo ni kwamba tulisema pia kwamba ni muhimu pia kumrefer kwa professional kama inawezekana.
Asante, asanteni, asanteni. Karibuni wengine. Na cha kuongezea ambacho kilikuwa cha tofauti ambacho mlijadili, karibuni tushare kwa pamoja. Anyone else? Mmoja wa mwisho wa kushare.
Katika grupu letu naomba nimteue Brother Onesmo aongee kwa niaba tafadhali. Summary ya kwenye grupu yetu namba 2.
Asante. Kwenye group letu. Asante. Kwenye grupu ni kama repetition, kama wengine walivyosema, ni sasa la msingi kwamba baada ya kuidentify sentensi au maneno anayotumia ukabainisha kwamba kuna athari au kuna dalili za suicide, then unaweza uka explore more kumjaribu kumuulizia au kumweka aware kwamba anachosema anajua madhara au kwa nini anasema vile, lakini hasa kuangalia support group ambayo unaweza ukamsaidia. Ni either wewe unaweza ukamsaidia au kumuulizia rafiki, na hasa muhimu zaidi kumtafutia professional support, either ni mwanasaikolojia au ni nini. Na of course inategemea na level sasa ya suicide, kwa sababu professionally mtu anaye hasa ambaye ameshaanza kujaribu lazima ripoti itolewe kwa maana ya kupata huduma ya matibabu, kulazwa hospitalini, kwa sababu inakuwa ni level nyingine. Kwa hiyo yeah, seeking support either friend or professional au wewe kama unaweza ukamsaidia. Asante.
Asante, yeah, asanteni sana, asanteni wote kwa mawazo mazuri, ndio na mpo wote mko sahihi. Yeah, inaweza ikawa changamoto sana especially labda unapojua mtu anapokuambia ambaye labda sio rafiki yako wa karibu, kwa hiyo unaweza ukawaza unaanzaje. Lakini asanteni kina Moses pia amesema unaweza ukaanza Kwa kuwa karibu naye, lakini pia unaweza ukaanza pia kwa kumwonyesha upendo kwa kitu. So kwa mfano labda umeona labda shida yake moja, umeona labda ni hana chakula, unaanza kwa kumpa chakula. Kwa hiyo kama unaweza ukasolve the immediate needs alizonazo yule mtu, then inakuwa ni mlango mzuri wa kuingilia hapo, alafu utaendelea sasa kuongea naye, maana mara nyingi watu hawako tayari kukubali kwamba nina tatizo, nahitaji kwenda kuonana na mtaalam. Bahati mbaya sana kwenye suala la mambo ya afya ya akili, watu wanakuwa sio wepesi kwenda kutafuta msaada, na yote hii tunajua ni kwa sababu ya stigma iliyowekwa kwenye suala la afya ya akili. Kwa hiyo tukiendelea kuongea kuhusu stigma na kwa nini stigma imekuwa ni changamoto kubwa kwenye swala la kujitoa uhai kwa sababu mara nyingi kwa ajili tu ya stigma ya kwenda kuomba msaada wa afya ya akili, watu wengi wameshindwa kwenda kutafuta msaada. Kwa hiyo anaamua tu kugugumia moyoni, ndio tunaongea maneno kama "Jikaze kiume", ama "We umeweza kujifungua, unaweza ukakosa haya mambo mengine, mbona ni madogo, umevumilia leba, haya ni mambo madogo." Kwa hiyo kuna maneno ambayo tunasema ambayo kweli saa nyingine anaweza nikawa kama unataka kumtia moyo mtu, lakini at the same time anaweza akamfanya yule mtu asiweze kuomba msaada, maana anaona kama kwa sababu yeye hichi kinamsumbua, basi yawezekana yeye ni yuko weak. Kwa hiyo kwa ajili ya stigma tunafanya watu wasiweze kutafuta msaada, lakini namfanya pia mtu aweze ajinyamazie na kujitenga, kwa sababu anaona hataeleweka, hata nikienda kuongea hawatanielewa. Lakini pia hata wale zile familia ambazo zimepoteza mtu kwa kifo cha kujiua, hata hapa tunaweza tukaongea, hata ukienda kwenye hii misiba, kiukweli kama umewahi kuattend msiba wa mtu aliyejitoa uhai wake, yaani ule msiba unakuwaga tofauti, kunakuwaga kuna maneno ya chini chini, saa nyingine kunakuwa tu na ukimya fulani hivi, kwa sababu watu ni kama hawataki kuelezea nini kilichotokea. Hata wanaposoma ile historia ya marehemu, mara nyingi huwaga hawasemagi kwamba alifariki kwa kujitoa uhai, mara nyingi inasemwa tu alifariki. Kwa hiyo kuna mambo mengi, lakini pia bado tuna tamaduni ambazo kwenye vijiji vingi kuna makaburi ambayo najua ya kanisa ambayo kama ukiwa kifo chako ni ulijitoa uhai, basi hawakuziki kwenye yale makaburi. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi, hata kuna watu labda mlionaga ile habari ya Arusha, walikuwa vijana walikuwa wamekasirika, wanasema yani huyu amekuwa mbinafsi amejiua, kwa hiyo tunamchimbia kaburi fupi, hatuchimbi kaburi refu. Na watu ilikuwa watu wanacheka ni kama comedy, lakini unaona kwamba kuna changamoto bado, yani stigma ni kubwa, ule uelewa wa kwamba mtu anapojitoa uhai sio kwamba ameamua maamuzi ambayo yuko rational thinking, no, yale ni maamuzi yanayofanya kwa ajili ya yule mwanzo tulisema na wengi mliweka hapo kwenye comment, kwa ajili ya hopelessness. Kwa hiyo sisi kama wanajamii tunafanyaje? Sisi kama wanajamii tunafanyaje? Sisi kama wanajamii tunatakiwa kuhakikisha mazingira yanawekwa ambayo yataweza kufanya watu waweze kuomba msaada. Labda nisikie pia kutoka kwenu, ni kitu gani ambacho unadhani kinazuia watu kuomba msaada? Kwa nini watu hawaombi msaada? Kwa nini mtu anafika level ya kuona kwamba sina mtu wa kunisaidia, ni bora nijiue? Najua kuna scenario ambazo mtu hata sio anaenda anatoka nyumbani yani anatoka huko alikotoka anaenda nyumbani anaandaa mazingira alafu anajinyonga labda au anakunywa sumu akiwa yuko kitandani kwake. Kwa hiyo je, ni kweli hakuwa na mtu? Kwa nini unadhani watu hawataki kuomba msaada au kwa nini watu wanakuwa na eh, ugumu wa kuomba msaada? Kama nikaribishe maoni au mawazo mbalimbali. Kwa nini kuna huo ugumu?
Mi ningesema tu mojawapo ya kitu ninachokiona sasa kwa sababu ya culture yetu, vitu vya mental health ni vitu vigeni. Kama unavyosema, kuna mambo tunaongea kama utani na watu wanachukua kama utani. Kwa mfano, umeshasikia mara nyingi sana watu wanasema, "Ah, yani eti mimi nikamlipe mtu nikae tu pale namuelezea shida zangu, alafu nimemlipa huyo mtu anisikilize shida." Ina downplay umuhimu wa therapy, wa mental health therapy. Kwa hiyo unakuta mara nyingi mtu analemewa na mawazo kwa sababu akiangalia haoni mtu anayemwamini kumwelezea matatizo yake. Kwa hiyo angekuwa kwamba kuna uelewa wa therapist, huenda huyo mtu angeweza kuokolewa, kwa sababu therapist wana kiapo cha kutunza siri, kwa hiyo angekuwa na uhuru wa kujieleza. Lakini kwa sababu ni vitu ambavyo kama jamii hatuvichukulii ni muhimu, kwa hiyo wakati mwingine hicho pia kinachangia mtu kukosa mahali pa kwenda.
Asante, asante Daedna. Asante, nimeona pia na kwenye chat ni mawasiliano hafifu. Sio kama utaweza kuelezea zaidi mawasiliano ukimaanisha mawasiliano na watu au mawasiliano yapi, naomba utaweza kuelezea zaidi. Lakini public perception ni kweli, watanionaje, watanionaje? Na kwa sababu again tunarudi kule kusema Deda, kwa ajili ya maneno ambayo yako tayari mtaani kwamba wewe ni mtu ambaye sio mtu, you are very weak. Yeah, Dr. Raymond, asante. Kukosa uelewa ndio kukosa uelewa, lakini tumeongea pia swala la stigma, unyanyapaa, lakini inawezekana aliomba msamaha, aliomba msaada na hakusaidika, ni kweli kabisa, lakini pia ndio tuna changamoto ya kukosekana kwa wataalamu wa kusaidia mtu anapofika kwenye hiyo hali. Kwa hiyo hizi zote kweli ni changamoto ambazo tunazo kwenye jamii, lakini sasa sisi kama jamii tufanyeje ili tuweze kuwa part ya solution na sio part ya problem. So sisi kama jamii, cha kwanza ni kwa kuongea zaidi juu ya haya maswala, to normalize hii conversation, ili hata mtu anapokuwa amefika kwenye ile hali asione aibu au asione kama yeye yuko peke yake au asijione yeye ni wa ajabu, kwa sababu watu wengi wana mawazo ya kutaka kujiua, lakini wengi katika takwimu inaonyesha kwamba watu wengi zaidi wana mawazo ya kujiua, lakini katika hao watu wengi wenye mawazo ya kujiua kuna wengine sasa ndio ambao wanaenda mbele kwenye kuchukua hatua za kwenda kujiua. Kwa hiyo kuna ideation, alafu kuna planning, alafu kuna execution. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wako hapa kwenye ideation, kwenye mawazo, alafu wanapungua kidogo wanaoenda kwenye planning, alafu wanapungua kidogo wanaenda kwenye execution. Lakini hapa pote kuna watu. Kwa hiyo sisi tunasaidiaje ili kuondokana sasa na hii cycle nzima isiwepo, kwa sababu mtu aliyeanza kuwaza kimjazacho mtu moyoni ni rahisi kuendelea kukitenda. Kwa hiyo mtu anapoanza kuwaza, kama asipopata intervention hapa, atakuwa ni rahisi yeye kwenda kwenye planning na ni rahisi kwenda kwenye execution kama hakutakuwa na intervention yoyote ambayo itafanywa. Kwa hiyo sisi kama watu wa kwenye jamii ambao tumezungukwa na watoto, tumezungukwa na vijana, tumezungukwa na wazee, tumezungukwa na majirani, tumezungukwa na wafanyakazi wenzetu, tunatakiwa tuwe ambassadors wa kwanza wa kunormalize hizi conversations kuhusu mambo ya afya ya akili. Isiwe ni kitu ambacho kinaonekana ni cha ajabu mtu anaposema ana msongo kupitiliza, au mtu anaposema kwamba mimi mbona nashindwa siku hizi kulala. To normalize hizi conversation na tuwe watu ambao ni wa kusikiliza, tusiwe watu wa kuongea zaidi, tuwe watu wa kusikiliza na kusikiliza bila kuhukumu. Tusikilize bila kuhukumu, tusikilize watu, mtu anataka kujua nini, mtu anataka. Kuna saa nyingine mtu wala hataki solution, akipata tu huyo mtu wa kumsikiliza anaona kama nimetua mzigo, yani kuna kitu anaona amepata, kuna relief ambayo amepata kwa ajili tu ya kupata mtu wa kuongea naye. Kwa hiyo na wote tulioko hapa natamani sisi tuwe part of the solution, tusiwe watu ambao tunaongeza matatizo kwa watu, lakini tujifunze namna ya kusikiliza watu wengine, lakini sio tu kusikiliza watu wengine, sisi nasi kwa sababu tumeshapata hii elimu, tusiwe wagumu kwenda kuomba msaada kwa watu wengine. Tusione kama kuomba msaada ni weakness. Tumeongea hili sana sana sana, hata wiki ile nyingine Tuliongea pia ili kwamba kuomba msaada sio sign ya weakness, lakini kuomba msaada is a sign of strength, maana umejua wapi ambapo umefika kiuwezo wako na sasa unahitaji mtu mwingine akushike mkono. Na ndio maana tunaishi kama watu kwenye jamii, hatuishi individualized, tunaishi as a society. Na tunaona sasa hivi hata kwa nini vijana wengi ndio wako kwenye hatari kubwa ya kujiua. Moja wapo ni hiyo lack of social networks, kwa sababu wengi wana marafiki 1,000 kwenye mtandao wa kijamii, lakini akiumwa nani anampeleka hospitali leo hii? Hana mtu. Akipata shida ya shilingi 2,000 tu, nani anayemuomba? Hana mtu. Ila kwenye social media ana followers kama wote. Kwa hiyo hii social isolation ambayo tumeanza kuitengeneza ndio inatufanya pia tuwe na hii changamoto. Kwa hiyo tukiwa tunaweza kunormalize conversations, itatusaidia sisi tuweze kuweza kuepukana na kufika kwenye hatari hii ya kujitoa uhai. Lakini kitu kingine ambacho kama jamii tunaweza kukafanya pia ni kuweza kuwafundisha wale watu kwenye jamii yetu ambao wanaonekana kama ni watu wa kwanza wanaofikiwa. Kwa mfano kwenye jamii zetu, watu wa dini, viongozi wa dini ni watu ambao wanakuwaga ni wa kwanza sana kufikiwa na mtu anapopata shida. Kwa hiyo either kama ni mchungaji, ni shehe ama tu ni kiongozi fulani wa kanisa, inawezekana kwamba unafuatwa zaidi na watu wanataka msaada zaidi. Sasa huwezi kutoa msaada kama huna elimu sahihi, na yawezekana hata ukawa ni source ya watu kupata trauma zaidi. Kwa hiyo nadhani ni kitu cha msingi sana viongozi kuchukua hatua za madhubuti ili kuweza kujifunza namna ya kuweza kurespond, na najua pia ni jukumu letu watu tunaofanya kwenye tasnia ya afyayaakili, tuko wengi wakina Onesmo, ni kazi yetu sasa na sisi kutoka huko nje kwenda kuwasaidia waweze kuwa trauma informed, wajue namna ya kurespond mtu anapopata changamoto. Kwa mfano mtu anapojitoa uhai, kuna zile procedure kwamba sijui uruhusiwi kushika mwili, sijui nini, aje polisi nini, lakini hapo hiyo process inaweza ikachukua masaa mengi sana, ambapo kumbe yule mtu yawezekana angeweza kusaidiwa, inawezekana hata hajafa bado, hajafa, they could have been helped, lakini kama utasubiri masaa 4 basi ndio mtu ameenda hivyo. Kuwezekana tu yuko unconscious, lakini bado angeweza kusaidiwa. Kwa hiyo bado tuna changamoto hapo, tunatakiwa tusaidiane namna ya kuweza kufanya mafunzo kwa viongozi mbalimbali, lakini tunatakiwa kuweza kutengeneza sehemu salama kwa ajili ya vijana, lakini kwa ajili ya familia zetu. Wewe kama baba, wewe kama mama, wewe kama uncle, wewe kama auntie, yaani usikubali kukaa kwenye jamii na huna mtu yoyote ambaye unamshauri, hauna mtu yoyote ambaye umemwekea mazingira ya yeye kujifeel salama kwako kuweza kuongea na wewe. Yani tuwe watu ambao we are open, we are safe spaces. Watu wapate sehemu za kukimbilia, maana hawezi wote wakakimbilia. Kuna wengine ambao wala hahitaji kukimbilia hospitali kwa sababu labda tatizo lake lilikuwa dogo sana. Kwa mfano tumeongea swala la mambo ya kuachwa na wapenzi. Mara nyingi sana especially kwenye ule umri wa adolescence ambapo akili yake biologically high reasoning iko chini na emotions iko juu, akili yake iko kwenye hisia sana. Anapokuwa hana mtu sahihi wa kumwambia haya mambo, inaweza ikampelekea akafanya haya maamuzi magumu. Lakini wewe kama kaka, wewe kama dada ulioko kwenye jamii uka take interest in the youth around you, in the teenagers around you, tuwe mentors. Sio kitu kinachohitaji hela wala nini, yani kuwa tu huru, watu waweze kuwa huru na wewe ili waweze kupata sehemu ya kuongea, na unaweza pia ukawa umesave maisha. We have to be part of the solution and not part of the problem. Kwa hiyo tuendelee kuwa watu ambao tunaendeleza elimu lakini tuna create mazingira. Hii elimu lazima itu transform, itubadilishe tabia. Kama tunapata elimu, kama tumekuja kila siku tuko kwenye Zoom, kila siku tuko kwenye Zoom, umetoa lisali moja la usingizi wako, ungekuwa umelala, lakini uko hapa. Kama tuko hapa lakini hatutabadilika tabia, basi tutakuwa tujafanya jambo lolote la msingi. Lakini kama tuko hapa, we are part of the solution. Lazima tubadilike, lazima tubadilike mienendo yetu, lakini lazima Namna ambavyo tunawasaidia wengine ili wasiweze kufika kwenye hatua hiyo. Lakini kama ni wewe pia uko kwenye hatua hiyo, lazima tubadilike kwa kwenda kuomba msaada sehemu sahihi. Cha muhimu ni kwenda kuomba sehemu sahihi, maana kuna mtu hata hapa ameweka kwenye comment kwamba unaweza ukawa alienda kuomba msaada afu hakusaidika, na ni kweli hiyo inakatishaga tamaa na mtu anaweza inaweza hata ikaongeza ile motisha ya kwenda kujitoa uhai. Kwa hiyo tuende tutafute sehemu sahihi za kwenda kuomba msaada, lakini sisi tuwe ni hao watu ambao we are safe spaces for other people. Lakini cha mwisho pia ni kuendelea kuadvocate kwa ajili ya mabadiliko ya sheria na sera, na tutavyoendelea wiki zijazo tutaendelea kuongelea, tutaenda kuona sheria zetu zikoje na kwa nini tunataka mabadiliko ya sheria, lakini na sera zetu zikoje kwenye swala la suicide prevention. Kwa mfano, kwa sasa kama nchi hatuna sera specific ya suicide prevention ambapo tunatakiwa kuwa na sera maalum, lakini kwa sasa kama nchi hatuna, na nilivyosema mwanzoni, sheria bado inafanya ni kesi la jinai, na unaweza ukasema hii sheria, kuna kesi ambayo mimi naijua ni 2022 na mtu alipelekwa miaka 2 jela. So hivi vitu bado vipo, kwa hiyo lazima tupaze sauti kwa ajili ya mabadiliko, maana bila haya mabadiliko sasa mtu anapoenda hospitali, daktari ana duty ya kuripoti kama ameenda mtu ambaye alikuwa ametry to commit suicide, akipelekwa hospitali, daktari ana duty ya kuripoti. Kwa hiyo unaona ambavyo lazima kuwe na ukakasi hapo, familia ziweze kuficha, na ndio maana tuna under reporting kwa sababu watu wanaogopa consequences zitakazoendelea apart from stigma, lakini kwa sababu pia ni changamoto ya tuna changamoto ya sheria. Je, kitu kingine hapa Raymond ameongea saa wakati mwingine mtazamo mbaya juu ya wataalamu wa afya ya akili, maana watu hawaamini wanasaikolojia husoma mawazo ya watu na hujua shida zao, hivyo hukimbia. E, ni kweli mwanasaikolojia haoni mawazo yako ndani, lakini anakusaidia, mnasaidiana, ana lead you to an intervention. Kwa hiyo saa nyingine kweli kunakuwa kuna negative attitude kuhusu kwenda kuomba msaada, lakini mara nyingi hata unaposema unaenda kuomba msaada wa afya ya akili, mara nyingi watu wanakimbilia kwamba he, umekuwa kichaa. Yaani tuna maneno ambayo yanafanya yanakatisha tamaa mtu kwenda kuomba msaada. Basi na kama una rafiki ama ni wewe unahitaji msaada, sehemu ziko mbali mbali, kuna mahospitali yapo. Kwa wale watu ambao kama wako Arusha, kuna hospitali ya mkoa ya Mount Meru ina kitengo maalum cha saikolojia, lakini tuna watu mbalimbali ambao wanafanya kazi hapa. Leo tuko na Onesmo. Onesmo ni mwanasaikolojia wa organization ya Mental Health Tanzania, lakini unaweza unakaribishwa pia Akili Huru. Ukituma message, ukipiga simu, sisi tutakutafutia wapi pa kwenda. Maana saa nyingine it can be very overwhelming kujua naenda wapi, namtafuta nani. Kwa hiyo kama unahitaji msaada, nakaribishwa. Mwisho kabisa ni kujua tu kwamba hauko mwenyewe, tuko pamoja. We are part of the solution kama nilivyosema mwanzoni, sisi ni part of the solution sote kwa pamoja, na cha msingi kujua kwamba maisha yako ni ya muhimu and reach out to someone. There is always someone who cares. Unaweza ukaweka cognitive distortion ya kwamba nobody cares about me, ukacatastrophize tatizo, lakini there's always someone who cares. Kuna mtu anayejali, hauko mwenyewe, na it's okay to ask for help. Your strength is in vulnerability. Usiogope kuwa vulnerable, usiogope kusema yale ya moyoni, usiogope kumimina moyo wako kwa mtu sahihi na sehemu salama. Usiogope, hapo ndipo palipo na nguvu, maana inachukua nguvu nyingi sana kwenda kumimina moyo wako kwa mtu, inachukua nguvu nyingi sana. Kwa hiyo there is where your strength is. It's not It's not a weakness. Na pia kujua kwamba kila siku, whether uko kwenye kipindi kigumu cha matatizo, kila siku ni opportunity ya healing na kila siku ni opportunity ya growth. Kwa hiyo it's never the end of the story. Kama unapitia kipindi cha grief, labda umepoteza watu, ama unapita kipindi ambacho uko kwenye maumivu ya afya, ama chochote, kipindi chochote unachopitia, it's not the end of the story. The story is still continuing. Kwa hiyo usikose matumaini. And for all of us, let us be the voice of hope. Tuwe sauti ya matumaini, tuchague maisha. Kuna mtu alisema the greatest achievement of the day is that you woke up today. That is the greatest achievement. Maana hakuna kingine chochote kinachoendelea kama hautaamka. Kwa hiyo as long as you are alive, you have achieved the greatest of all things. You are alive. Being alive means it is an opportunity to do things. It is an opportunity to be, to heal and to grow. Basi niwashukuru, naomba nikaribishe kama kuna any comments, karibuni sana. Kuna any comments, kama kuna anyone who wants to share an experience, naomba niwakaribishe. Karibu Onesmo.
Asante Tusekile. Samahani, naomba ni clarify something kwa maelezo yako ya mwanzoni ile ya myth true and false. Ile uliokuwa unasema kwamba jamii, sijui ulitoa wapi hiyo kwamba ukisema sana, ukiongelea mambo ya suicide ina amplify suicide. Nataka ni clarify hapo wanachomaanisha. Jibu ni kweli, lakini sasa tuitazame kwa mtazamo huu. Wewe ulivyoelezea hapa, ulivyotoa elimu hii inasaidia na ndicho kinachohitajika, ndicho kinachopaswa kifanyike kwenye jamii mara kwa mara, sehemu zote pawepo elimu ya namna hii, kuongelea mara kwa mara, na kwa sababu namna ulivyoelezea ni intervention, ni sehemu ya intervention. Wanachoongelea hao wanaosema kwamba tusiseme kwa sababu inaongeza visa, wanachomaanisha ni kwamba, na hii ni tafiti zinafanyika, zimeshafanyika, kwamba kwa mfano waandishi wa habari wanavyotoa taarifa za watu wanaojitoa uhai au jamii au mtu yule layman ambaye hajui namna ya kupresent au zile rumour zinazokuwa zinaendelea, tafiti zinaonyesha kwamba zinaweza kuongeza au uwezekano wa kuongeza visa vya kujitoa uhai ni kwa sababu namna wanavyo display, wanavyo spread the word. Sasa ile wanaonesha njia zinazotumika, wanafanya utani, na wewe umesema hata mwanzoni kwamba mtu anapokuwa amejitoa uhai, ule msiba wao unavyokuwa. Sasa kuna namna ambavyo inaweza ikasababisha mtu mwingine ambaye anapitia changamoto hile akaona, ha, kumbe ni rahisi hivi, mtu fulani amefanya hivi na ametumia njia hii na ilikuwa ni rahisi kwake, na mimi ngoja niende nijaribu. Na hii ni kwa sababu namna ambavyo alipokea zile taarifa, namna wale walivyokuwa wanazitoa, hata hivi vyombo vya habari vinavyozitoa. Sasa vile zile, kwa sababu jamii haina namna, haijui namna ya kutoa maelezo mazuri kama sehemu ya intervention. Sasa unakuta inarahisishia watu wale ambao wanapitia changamoto kutimiza hizo visa nani, kutimiza nani zao hizo to commit suicide. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba kuna namna ambavyo jamii inasababisha hivi visa viongezeke kwa sababu namna inavyo display na vyombo vya habari na wanajamii wenyewe kwa sababu ya uelewa, lakini elimu kama ya kwako ndiyo inayohitajika idisplay kila wakati, kila sehemu kama sehemu ya intervention. Ndiyo tofauti iliyopo hapo. Sijui kama nitakuwa nimeeleweka. Asante.
Asante, asante sana, asante Onesmo. Thank you for that clarification. Ni kweli.
Media inakuwa ni actually media ni factor kubwa sana ya either kuprevent ama kuongeza kwa sababu ya namna ya reporting, na ndio maana kama kwenye shirika la afya duniani lina guidelines za media reporting, lakini in terms of pia hiyo myth ambayo nilikuwa naongea, utafiti ambao pia ulikuwa unafanyika kwenye nchi ambazo zime decriminalize attempted suicide inaonyesha kwamba ulikuwa unaonyesha kwamba kwenye zile nchi suicide rate ikawa imepanda for a few years afu ikashuka. Kwa hiyo kwenye tafiti baadaye zikaja kuonekana kwamba shida haikuwa ni kudecriminalize, ni kwamba because of decriminalization reporting inakuwa kubwa, watu wanaripoti zaidi. Kwa hiyo sio kwamba visa vimeongezeka, rather vinavyoripotiwa vimeongezeka kwa sababu sasa watu wanaondokana na huo uoga. Lakini in terms of guidelines kama ulivyosema, hawataki kuripoti kwa mfano means na nini, hivyo vitu vyote havitakiwi kuripotiwa. Asante Onesmo. Dr. Epi, karibu.
Asante nani Tuse, nilikuwa nataka tu kushare kwamba wakati mwingine tunaona gharama za wataalam ziko juu sana kwa kweli. Sijui kama kunakuwa na organization ambazo zinatoa msaada kwa bei iliyo chini, na nataka kushare tu kitu kimoja kwamba kwa niseme bahati nzuri au ni bahati mbaya, nililelea watoto wangu kwenye nchi moja ambayo haina haki za binadamu, na wakati wanaanza kuwa teenagers, kwa bahati mbaya sana shuleni wanafundishwa, wanawekewa video, wanaonyeshwa namna ya kujamiana, wanaambiwa ukifikisha miaka 16 ni kama vile sheria ya nchi, miaka 16 uanze mazoezi, uwe na boyfriend, uanze kufanya mazoezi kwa ajili ya viungo vyako vya uzazi, ili wakati unapotaka kupata watoto usipate shida. Mtoto anarudi nyumbani anakusimulia kwamba tumeenda kwenye theater, tumeonyeshwa video namna watu wanavyojamiana. Mtoto alikuwa labda anahisi, lakini alikuwa na uhakika anafundishwa pale. Alafu mtoto anakuwa excited kabisa kwamba nimebakiza only 2 years nianze kupractice na practice nini? Oh, tumeambiwa kwamba lazima tufanye mazoezi ya viungo vya uzazi. Nikageuka kuwa pasta, sijui mwinjilisti, sijui nani. Nilikuwa nasali, lakini wakati huo ndio nilikuwa ninahubiri kama mchungaji, fundisha na kufundisha hapo nyumbani. Lakini pia nikaona labda nitafute psychologist ambaye labda mtu wa counseling, nimueleze shida yangu mimi, alafu nipeleke watoto akajaribu kuongea nao, lakini pamoja nayo nikagonga mwamba pia, kwa sababu nao wananishangaa, kwa nini unawazuia watoto? Ikabidi nitafute tena sasa counseling kutoka nje ya nchi ambao gharama ilikuwa ni kubwa mno. Kwa session moja nilikuwa nalipa karibu dola 230. Kwa hiyo hizi gharama ni kubwa, wakati mwingine watu wanapenda kuwapatia teenagers hawa ushauri na nini kutoka kwa hawa washauri hawa makansela na psychologist, lakini wakati mwingine tunashindwa. Kwa wakati huo kunakuwa na pressure kubwa sana kwa watoto, wanasimuliana experience zao, wewe wakwako nyumbani unawaonya, unawakataza, wanaonekana kama wao ni washamba, wanakuwa sasa ile walikuwa na katabia shuleni kwao, wanaambiana kwamba ni rahisi unakata kwenye kiganja cha mkono hapa, ukipitisha tu wembe hivi, it doesn't take even 5 minutes you are gone. Na binti mmoja akajaribu sijui alijaribu, alikuwa ameshapanga, akakata kweli kwenye mkono, akableed, alifunga tu mlango chumbani akajikata. Tukataarifiwa wazazi kwamba kuna mtoto amefariki kwa kujikata hapa kwenye mkono. Unauliza watoto wanakuambia tumeambiwa it's very easy. Ukiona wazazi wanakuzingua nini, unakata tu hapa, haichukui dakika 5, haina maumivu wala nini, you are gone.
Kwa hiyo mimi cha muhimu nilichofanya ni kuhamisha tu watoto kwenye hiyo nchi, peleka kwenye shule za Wasabato huko mbali, wakaenda wakadhibitiwa vizuri, wakawa cancelled vizuri, wakasoma mpaka wakamaliza. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu kushare hilo kwamba wakati mwingine tunatamani kuwasaidia watoto, lakini gharama nazo ziko juu sana.
Ndio, asante, asante Dr. Pia kwa kweli swala la gharama ni changamoto, na sisi pia tuna changamoto ya pili, sio tu gharama, lakini hata wataalamu na wenyewe ni hafifu, ambayo inawezekana labda pia ndio ikawa sababu ya kuwa na gharama, demand and supply. Lakini zipo organization chache ambazo non governmental ambazo zinafanya msaada bila gharama, kwa gharama nafuu na nyingine bila hata gharama. Lakini kama tunavyoongea bado tunahitaji elimu, tunahitaji elimu na pia bado hitaji ni kubwa na watoa huduma ni wachache, especially inapofika kwenye swala la malezi, hapo pia pana changamoto kubwa sana ya watoa huduma. Karibu Kaka Rume, nadhani tutakuwa tunamaliza, muda wetu umeenda. Karibu Kaka Rume.
Asante sana dada Tusi. Mimi binafsi natoa pongezi kwenye management nzima ya Akili Huru, na pia ni kushukuru sana kwa uwasilishaji mzuri sana ambao umeutoa kuhusiana na suala la kujikatisha uhai, na niwashukuru wachangiaji ambao wametangulia. Nimenyoosha mkono kwa kurespondi kwa kama kuna mtu ana maoni, nikasema ni vema kuzungumzia hoja uliokuwa umeiwasilisha kuhusiana na suala la watu ambao wanatamani kujikatisha uhai wanakuwa binafsi, na narejea kusema kwamba uli challenge kidogo kwamba ni kama hiyo hoja haina mashiko sana, lakini mimi inaweza kuwa ni moja ya sababu ya kumpelekea mtu kukatisha uhai wake. Na kama nilivyowahi kushare katika baadhi ya vipindi vilivyopita, nilikuwa muhanga wa uraibu. Uhanga huu uliwahi kunisababisha kuwahi kutamani kufa, na ile tamaa ilikuwa imebio kadhaa. Kwa hiyo nilipopata msaada wa wataalam kama miaka 14 15 imepita, aliyenifanya nikawa salama sana alitumia hicho kipengele cha ubinafsi. Ninakumbuka wakati anafanya intervention, kwanza aliungana na mimi akaniambia ninachoenda kukifanya ni kitu sahihi. Ikanisaidia kupoa, kwa sababu wengine wote walikuwa wananiambia sio sahihi, alafu hawanipi sababu. Baadaye nikamuuliza kwa nini unadhani? Akaniambia mimi sijapata bahati ya kusoma kama ulivyosoma wewe, lakini nimejifunza kuhudumia watu. Wewe unapojiondoa unafanya ubinafsi, kwa sababu kuna vitu ambavyo ninakuhitaji wewe ili mimi niweze kufanikiwa kwenye maisha yangu. Kuna watoto hawajawahi kuwa na baba na mama, wewe una baba na mama, wanahitaji wewe ili waweze kupata ulichokipata kwa baba na mama. Lakini bado inawezekana ukawa unahitajika kuwa baba wa familia. Kuna mwanamke yuko mahali fulani anatamani kuwa na mume, kwa hiyo utakapokatisha uhai utasababisha yule aliyetamani wewe uwe mume wake kusali, wanahitaji waumini. Utakapokatisha unamnyima nafasi yule mchungaji na washirika wengine kuwa pamoja. Alinipa dimensions kama 7 hivi ambazo kwamba ni sawa mimi kukatisha uhai, lakini inakuwa sio sawa kwa sababu mimi nitakuwa nimefanikiwa mimi, ila jamii fulani huku nyuma itakuwa imenipoteza wakati ilikuwa inanihitaji.
Katika usaidizi mwingi niliopata, hiyo hoja imeendelea kuishi mpaka leo, nikiwa naamini kabisa kwamba si tu kwenye kujitoa uhai, jambo lolote lile ambalo mimi nikilifanya linaloweza kuwa na madhara kwangu, halafu nikapuuza kuwa na madhara kwa wengine, ninaona kabisa okay, hii sio sawa. Kwa kusema hivi, katika miaka 8 niliyojifunza kuwasaidia wengine kuhusu recovery, ni moja ya input ambayo nimekuwa nikiitumia na imekuwa ikileta matokeo mazuri, kwamba kama wewe umechoka, umefikia hatua ya kutaka kufa, hebu jipe nafasi japo kwa miaka 5, miaka 10 au 20, huo uwezo ambao Mungu amekupa tuutumie kwa ajili ya wengine ambao wanahitaji. Kwa kuyasema haya, ninauona mfano mwingine ambao unatuletea athari kwenye jamii yetu. Mwaka huu iliripotiwa kwenye vyombo vya habari kwamba daktari mmoja ambaye alikuwa anahudumia watu kwenye hospitali moja kubwa hapa nchini alikatisha uhai wake. Sasa tunaweza kuona kitakwimu, tunapompoteza daktari mmoja, kwa mfano labda mwenye miaka 35, miaka 40, kama angefanya kazi mpaka anafikisha miaka 60, maana yake angekuwa ameweza kuhudumia wagonjwa wengi na akafanikiwa. Kwa hiyo ule kushindwa kumsaidia kwenye ule ubinafsi wake wa kuona umuhimu wake kwa wengine, inawezekana nayo ilichangia kuweza kumfanya mtu akatisha uhai wake. Kwa hiyo niliona ni respondi kwenye hiyo kwamba ni kweli kabisa, ubinafsi usipodhibitiwa unaweza kuwa ni moja ya chanzo cha mtu kukatisha uhai wake. Asante sana dada Tusi.
Asante sana kaka Rumi. Yeah, I think nadhani sasa hapa ndio maana kwenye intervention tunazofanya kwenye elimu tunayofanya tunatakiwa tuwafanye hiyo elimu ili mtu asifike pale, kwa sababu saa nyingine changamoto kubwa inapofika ni mtu anapofika kwenye yale mawazo, namna ya kuanza kumapproach, lazima saa nyingine kila mtu ana respond na a different narrative, especially kwa mfano kama mtu anayejiona labda mi ni mzigo au ni nini, inaweza ikawa ni changamoto, lakini kama tutaweza kuframe hii narrative sasa hivi, tukaongea hivi sasa hivi, nadhani itaweza kuokoa watu wengi kwa kweli, maana kama unavyosema inauma sana unavyoona mtu ambaye ni kijana mdogo ambaye alikuwa na potential kubwa, ambayo potential haijawa hata untapped yet, yani it was bado inakuwa kwa kweli inauma, sio uongo. Kwa hiyo labda tusaidie kuframe hii narrative sasa hivi ili vijana wengi waisikie na wa internalize ili wasifike sasa kwenye yale maamuzi magumu. Asante, asanteni sana. Naomba niwashukuru kwa ajili ya kuattend session ya leo. Kama tulivyosema, tuwe part of the solution, tuwe safe space. Kweli kama hauna mtu anayekuita uncle na auntie, tafuta mmoja, tafuta mmoja. Somebody needs to gain from you. Somebody needs to gain from you. Tunaishi kama cycle as a social being, tunaishi kwa pamoja, tusaidiane. Thank you all. Niwatakie usiku mwema. Na as usual, kama if you want to stay and hang out, you can stay, but session yetu inakuwa imeishia hapo. Wiki ijayo tutaendelea kujifunza zaidi kuhusu majaribio la kukatisha uhai na visababishi vyake kisayansi na kadhalika. Karibuni, asanteni.